Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. Bwana, hiki kitu kinahusiana na swala zima la show ambayo ili happen kule Zanzibar, maeneo ya Forodhani, ambapo bwana inasemekana bwana show ile ilikuwa ni ya ZUCHU. Na pia vile vile ukiachana hayo yote, kuna mambo mazito ambayo yanazungumzwa huko mitandaoni, ambapo watu wengi sana wameshangazwa kwa vitu vyote ambavyo vimejitokeza. Lakini show kwa upande wangu mimi nimeifuatilia vizuri na nimekusanya details zote kuhusiana na show hiyo ambayo amefanya ZUCHU kule Zanzibar. Show ilikuwa bomba sana, kulikuwa kuna wasanii wengi sana wa kizazi kipya wa kutokea katika kila genre ya mziki kama vile hip hop, bila kusahau R&B na pia vile vile bongo flava. Kwa upande wa bongo flava walikuwa wasanii wengi tu kama tunawafahamu. Pia vile vile kwa upande wa hip hop kulikuwa na wasanii kama vile kina Mr Blue, na pia vile vile alikuwa msanii wa Singeli na kama unavyofahamu Dulla Makabila alikuwa pale kwa ajili ya kupresent upande wa Singeli. Sasa ukiachana hayo yote bwana, ni kwamba kuna vihoja ambavyo vimetokea. Kwanza kabisa ni kwamba alikuwepo JUX. Ukizungumzia upande wa R&B, tunafahamu kabisa kwamba JUX ni moja kati ya wasanii bora kabisa upande huo wa R&B, na hata tunzo ya mwisho kabisa ya Kilimanjaro Music Award alichukua JUX kama msanii bora wa R&B. Tunafahamu kabisa kwamba walikuwepo watatu ambao wameshawahi kula tunzo, akiwemo JUX, akiwemo pia vile vile Rama D, bila kumsahau Ben Pol. Hao ndio wasanii ambao wameshawahi kupata award za wasanii bora wa R&B hapa Tanzania. Sasa JUX alikuwepo pale, na JUX bwana alipata majanga kidogo, alidondoka stejini kwa sababu kuna sehemu alikuwa anarudi kinyume nyume, yani reverse kwa spidi sana kuendana na sebene ambayo ilikuwa inapigwa pale on the stage. Ni kwamba kwa bahati mbaya akadondoka, lakini alifanya mziki mzuri sana kwa sababu alikuwa akiimba live, yani kulikuwa kuna band nyuma yake inapiga, alafu yeye alikuwa anaimba live, yani hakukuwa na ile back play CD labda inapigwa alafu yeye anachezesha mdomo, hapana, alikuwa akiimba live. Moja kati ya improvement ambazo tunaziona kutoka kwake Juma JUX. Lakini ndio hivyo sasa, hiyo yote iko trend, lakini kilicho trend zaidi ni kwamba yeye alidondoka stejini wakati anarudi kinyume nyume. Na pia vile vile ukiachana hilo basi, alitoa kama zawadi wakati anaimba, alitoa zawadi, alivua t-shirt yake ya African Boy, moja kati ya t-shirt ambazo zina gharama kubwa tu ambao watu wengi sana wanazikubali hapa Bongo, zinakwenda mpaka siku hizi zilikuwa zinaendaga mpaka kwa gharama ya shilingi 23,000. Lakini ile t-shirt moja bwana, ni kwamba JUX aliirusha, yani aliivua kutoka mwilini kwake akairusha bwana kwa Wazanzibari. Lakini sasa Wazanzibari si unajua tena star akirusha kitu waga watu wanagombania. Sasa kutokana na Wazanzibar wenyewe wakaona basi tukose wote, t-shirt ikarudishwa jukwaani. Kwa hiyo bwana, wakati JUX alivyorusha ile t-shirt akaendelea kuperform, ghafla tukaona t-shirt imerushwa tena kwake JUX, yani kama vile Wazanzibari wameikataa. Lakini ukiachana hayo yote, pia vile vile Mr Blue Baisa alikuwepo pia on the stage, na kwa bahati mbaya na yeye pia kimemkuta kitu ambacho kilishawahi kuwakuta Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kule Sumbawanga, Tanzania, katika tamasha la Wasafi Festival, ambapo jukwaa bwana lilivunjika na akatumbukia ndani. Yani kwa bahati mbaya bwana Blue akatumbukia, lakini kwa bahati nzuri hakuumia, akaendelea na show. Sasa vitu vingine ambavyo vimetokea bwana katika tamasha hilo lilikuwa ni la Zantel. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana bibie ZUCHU amekula mkwanja mrefu sana kwa ajili ya kuwa kama brand ambassador wa Zantel, na tunafahamu kabisa kwamba Zantel ni mtandao wa Kizanzibari, yani headquarters zake ziko kule Zanzibar, na pia vile vile ni moja kati ya mitandao ambayo watu wengi sana wanaisifia katika matumizi, yamekuwa kidogo gharama zake sio za juu kama mitandao mingine. So ZUCHU bwana amefanya hiyo Homecoming Festival kule Zanzibar katika uwanja wa Amani na ilikwenda vizuri, lakini kumekuwa na malalamiko mengi kama unavyofahamu kwamba ZUCHU bwana amekuwa kidogo akiandamwa sasa hivi na baadhi ya watu kama vile wakina Ustaz Juma na Musoma, wamekuwa bwana wakimlalamikia baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwa upande wake. Tunajua kabisa kwamba Ustaz Juma bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanawapiga vita sana WCB, hususan Diamond Platnumz, lakini sasa hivi amehamia kwa ZUCHU baada ya ZUCHU kuachia ngoma inayokwenda kwa jina la Yala, ambapo yeye mwenyewe anadai kwamba ile Yala ni neno la Kiarabu ila tu limerahisishwa Kiswahili linaitwa Yala, yani maana yake ni e Mungu.
Kwa Kiarabu anasema ya Allah, yani kama vile unamuita Mwenyezi Mungu. Sasa humu ZUCHU ameimba yala, alafu akawa anakata viuno, kitu ambacho yeye ameona kama vile ni haramu kwa namna moja au nyingine. Sasa nilikuletea update kuhusiana na hilo swala, lakini safari hii sasa amekuja tena na hili jipya. Inasemekana kwamba bwana, madancers ambao wamelipwa kule Zanzibar hawajalipwa vizuri kwa mujibu wao wenyewe, na wenyewe pia wameposti video wakiwa wanalalamikia swala hilo kwamba hawajalipwa vizuri kama vile inavyostahili wao kulipwa. Sasa kuna video ambayo imesambaa hivi karibuni mitandaoni bwana, ukipita huko internet hususan kule Instagram bwana, utakutana nayo. Sisi tumechambua chambua, tumekutana na hii video ikionyesha dancers kadhaa wa kule Zanzibar ambao wamefanya show na ZUCHU wakilalamika au wakitoa malalamiko yao kuhusiana na issue hiyo ya ZUCHU hajawalipa vizuri, yani wenyewe hawajaridhika na malipo ambayo wameyapata. Sasa nitakuwekea hapa kidogo uwasikie, alafu then baada ya hapo nitakuwekea video ambayo nikimuonyesha Ustazi Juma akiwa anaikandia vilivyo hiyo show ya ZUCHU kule uwanja wa Amani iliyofanyika siku kama mbili zilizopita juu ya swala hilo hilo la kutokulipwa vizuri kwa Wazanzibari. Hebu wasikilize kwanza afu tuendelee.
Kutoka kwenye kikao tukiwa kama umoja wa madansa Zanzibar.
Kabisa.
Sawa. Tunadharaulika sana hususan kwa Tanzania bara. Kikao tulichotoka nacho hapa ni kutokufanya show ya ZUCHU ikiwa kama anatudhalilisha sisi madansa, alafu akiwa hana umoja na sisi kwa hapa Zanzibar, alafu anajifanya eti kwao. Wewe kweli unatoka huko unakuja zako hapa unafanya show kwenu, unataka kumlipa dansa 100,000? Msanii wa kuimba.
Nauli.
Yaani nauli.
Hatuwezi.
Kweli nauli.
Ah.
Yaani hicho kitu kigumu sana. Kutoka kwenye kikao tukiwa kama
So hayo ni maneno ya baadhi ya watu ambao waliohudhuria kama dancers katika show hiyo ya ZUCHU. Sasa kuna kitu ambacho kimehappen hapa, watu wamekuja juu baada ya kuona hii habari ya Wazanzibari au madansa wakiwa wanalalamikia hicho kiasi cha pesa walicholipwa na ZUCHU. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Esma Madam _77 amesema kwamba bwana, mna kichaa kitu gani tena? Hiyo laki ni nyingi, mnachokicheza ni kitu gani? Kidogo hapa the way alivyokuwa ameandika, unajua ameandika kwa vifupi vifupi kidogo inachanganya. Sasa ameandika kwamba mnachokicheza ni kitu gani? Tena hiyo laki ni nyingi, mlitakiwa mpewe 20,000 tu inatosha. Huyo hapa anaitwa Frank Manka amesema kwamba bwana hana hera. Ngoja niishie hapo maana huko mbele ameongea maneno ambayo siwezi kuyazungumza. Maneno, comment nyingi sana zimekuwa kama vile za matusi, kwa sababu watu wameona kwamba hiyo pesa ya 100,000, kiasi cha pesa cha 100,000 ni kiasi kizuri tu kwa dansa kulipwa, yani sio hela mbaya, lakini wanashangaa kwa nini wanalalamika. Kuna watu wengine hapa wamekuja kuweka maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Muna Ibrahimu 4 amesema kwamba kwa siku moja na kwa kila mmoja sio mbaya, au mlipewa hiyo mgawane. So huyu hapa ameuliza swali zuri sana kwamba hiyo 100,000 kama ni kwa mmoja mmoja wala sio mbaya, kwa sababu show yenyewe ni ya masaa kadhaa. Sasa kama walipewa 100,000 wagawane, hilo kweli linakuwa ni tatizo. Sasa wenyewe pia hawakuweka bayana kuhusiana na hiyo issue. Huyu hapa anaitwa Mkono Junior Official amesema kwamba yani kuna wenzao wanataka nauli tu, bora hata waonekane, wao wanakataa mtonyo huu, hawa ni majinga haya. Amesema kwamba yani hawa jamaa imekuwaje, wanakataa pesa wakati madancers wenzao bwana sometimes huwaga wanapewaga nauli tu ili mradi waonekane katika jukwaa kubwa kama hilo. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni fursa. Sasa wanashangaa hawa kwa nini wanalalamika kupewa 100,000 na ZUCHU. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mrapo Nidharo amesema kwamba bwana akianza bazazi mgumu kufika mbali waombe radhi. So sijaelewa amemaanisha nini, labda hii ni kitendawili au ni methali ameandika hapo. Huyu hapa mwingine amesema kwamba yani ni kwamba hamjielewi. Huyu anaitwa Mobi Ka the Clever ameandika hivyo. Watu wengine ni kwamba wamewatukana tu hawa madansa kiufupi tu, yani hawajataka mambo mengi. Comment nyingi sana zimekuwa ni za matusi, kwa sababu kiasi hicho cha pesa wao watu wengi sana wameona kiko reasonable na sio kiasi kidogo kwa kulipwa dansa katika show ya siku moja. So nawe pia ukiwa kama mdau utatuwekea maoni yako hapo mwishoni, unazungumziaje swala hili, lakini nitakuwekea pia kipande cha Ostaz Juma na Musoma, naye pia akiwa anazungumza ya kwake kuhusiana na show hiyo hiyo na kiasi hicho Na kuhusiana na malipo ambayo ZUCHU amewalipa kule Zanzibar hawa madansa mpaka wanalalamika. Lakini mwishoni weka maoni yako katika comment kwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.